Mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, karibu. Leo ni Jumatatu nyingine nzuri kabisa, tupo huku Usa River katika mtaa wa Majengo ambako tumekuja kuzungumza na watu wa Mungu. Kumbuka kwamba wiki hii siku ya Jumamosi ambapo itakuwa ni tarehe 30 kutakuwa na ibada kubwa sana, ibada ya kushiriki chakula cha uponyaji, na mtumishi wa Mungu alitangaza kwa muda mrefu juu ya ibada hii kubwa kabisa ambayo itafanyika wiki hii tarehe 30. Ni ibada ya kula chakula ambacho sio cha kawaida, ni chakula ambacho kinakwenda kukufungua ama chakula ambacho kinakwenda kukuweka huru katika mambo mbalimbali ambayo mtumishi wa Mungu Prophet Rabiel Akio ameyazungumzia katika ibada zilizopita. Lakini leo tumepata nafasi ya kuzungumza na watu wa Mungu ambao pia wengi wao wamekuwa wakifika katika Huduma ya Ukombozi na wamekuwa wakifika katika ibada mbalimbali zilizopita, juu ya wao wamejiandaje kuhusiana na ibada kubwa kabisa ya kushiriki chakula hicho cha uponyaji. Tumekuja Majengo Usa River kwa ajili ya kupiga nao story. Bwana Yesu asifiwe dada.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Rosemary, natokea mtaa wa Majengo, kata ya Usa River.
Rosemary, unatokea Majengo huku Usa River. Pengine naamini kwamba umekuwa pia ukihudhuria katika ibada zilizopita na ulimsikia mtumishi wa Mungu akizungumzia juu ya swala hili la ibada maalum ambapo Mungu amempa maono muda mrefu, lakini akamwambia afanye mwezi wa kabla mwezi wa 9 hujaisha, na anafanya mwishoni kabisa mwa mwezi huu wa Septemba. Umejipangaje kushiriki ibada hiyo kubwa kabisa ya kushiriki chakula cha uponyaji?
Nimejipanga sawa sawa. Kwanza mimi mwenyewe na matatizo yangu. Kuona hisi na imani nikishiriki hicho chakula cha uponaji, maisha yangu, afya yangu itakuwa sawa. Kama nilikuwa asili maharage, baadhi ya vyakula, kuanzia siku hiyo nitakuwa nakula na imani hiyo kubwa kabisa. Na pia nimealika na marafiki zangu, majirani zangu, na wao wamelipokea.
Na wamesema kwamba watahudhuria ibadani.
Watahudhuria.
Lakini pia mtumishi wa Mungu, kumbuka kwamba alisema unaruhusiwa kubeba chakula kwa ajili ya kupeleka juu ya familia yako. Wewe umejipanga kubeba chakula?
Nimebeba, nimejipanga kweli, kontena nimeliandaa.
Kontena mangapi?
Moja tu.
Moja. Bana, asante. Naitwa Rosie, mtazamaji, tuko huku Majengo Usa River, lakini pia kushoto kwangu hapa nipo na dada. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Ted Patel, natokea kata ya Usa River, mtaa wa Majengo.
Mtaa wa Majengo. Nafikiri kwamba pia umekuwa shuhuda na umemsikia hata Jumamosi iliyopita nabii alizungumzia juu ya ibada kubwa ya wiki hii itakayofanyika tarehe 30. Wewe umejipangaje na familia yako kushiriki chakula hicho cha uponyaji ambacho ni chakula cha tofauti kabisa na haijawahi kutokea ibada kama hiyo?
Nitawahi kwenye ibada ili nisikose hicho chakula cha uponyaji kwa ajili ya ukombozi wa afya yangu na familia yangu.
Na pengine sasa umewaalika ndugu jamaa, pengine kuna ndugu zako wako mbali walikuwa na shida labda ya kutokula vyakula fulani ama wana matatizo fulani na unatamani kwamba chakula hicho kikawakomboe, umeshawapa taarifa kama ni kujiandaa kusafiri kuja Arusha waweze kufika?
Ndiyo, nimewapa taarifa na wageni na watarajia wawili kutoka Moshi. Watafika hiyo siku ya Jumamosi.
Watafika hiyo siku ya Jumamosi na watafika katika Huduma ya Ukombozi. Pengine sasa wakati unawapa taarifa wa ndugu zako kutokea Moshi kwa ajili ya kuja kushiriki chakula hicho, pengine na majirani zako ambao hawajawahi kufika Huduma ya Ukombozi, umewapa taarifa hizi ili nao waweze kujiunga?
Nimewapa taarifa hata watu ninaofanya nao biashara. Kwa hiyo ambao hawatafanikiwa kufika wameniambia niwabebee. Kwa hiyo nitawabebea, nitawaletea.
Utawaletea. Hebu wataje marafiki ama ndugu kama watatu au wanne ambao unatamani kwamba Jumamosi wawepo, kama wanakufuatilia kupitia Huduma ya Ukombozi TV, waweze kuzipata hizi habari popote pale walipo, hata kama hawapo Arusha.
Ninamwalika Brenda Patel kutoka Moshi. Ninamwalika Ruth Patel kutoka Moshi. Ninamwalika Omega Materu kutoka Majengo.
Kutoka Majengo. Unataka kuambiaje ujumbe kwao?
Ninawaambia ibada ya Jumamosi hiyo tarehe 30 wasikose, kwa kuwa ni ibada maalum ya ukombozi.
Naam, namna hiyo mtazamaji, na nikwambie tu ambao unatufuatilia muda huu hapa, usikose hiyo ibada. Hiyo ibada ni ibada ya kula chakula ambacho naamini kwamba siku ya kesho katika ibada ya Jumanne mtumishi wa Mungu pia Endelea kutoa ufafanuzi kwamba ibada hiyo itakuwa na kwa namna gani, lakini kikubwa ni kula chakula cha uponyaji, chakula ambacho sio cha kawaida kabisa. Chakula hicho kinakwenda kubadilisha maisha yako. Rosi, hebu upate nafasi ya kualika ndugu zako ama marafiki wanne kwa ajili ya kuhudhuria siku hiyo ambao unaamini kwamba hawajawahi kufika Huduma ya Ukombozi na unatamani wafike katika ibada hiyo maalum ya Jumamosi.
Kwanza namwalika rafiki yangu Dionisia Charles akiwa mtaa wa Majengo. Pili namwalika Donista akiwa mtaa wa Majengo. Na pia kuna rafiki yangu yuko kule Tengeru anaitwa Jeni. Nawakaribisha kwenye ibada ya Jumamosi, wasikose.
Wasikose. Bana, sawa. Hivyo ndivyo ambavyo mtazamaji tunatamatisha session ya kwanza kabisa ya mahojiano. Kumbuka kwamba ni kutoka katika duka la nguo la dada yetu hapa ambaye ni Teddy Patel. Unaweza ukafika pia hapa ukapata kama ni koti, nguo, viatu kama ambavyo unavyoona ikipita kwenye kamera yako hapa. Ametukaribisha dukani kwake na tumeweza kufika hapa na tumepiga nao story, na naamini kwamba ni safari nyingine. Baada ya hapa tunaelekea katika mtaa mwingine katika kuzungumza na watu mbalimbali juu ya maandalizi yao kuelekea katika ibada ya Jumamosi. Naitwa Imani Michael, aliyeko nyuma ya kamera ni MC Tony, lakini pia kwenye mashine anaitwa Enoch Akio.